Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo nimekuja kwenu niseme na Watanzania kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Moja, kuwashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa mwitikio mkubwa sana katika uchaguzi huu mdogo ambapo majimbo kimsingi awali yalikuwa matatu, lakini jimbo moja Chama cha Mapinduzi kilipita bila kupingwa kule Korogwe vijijini. Majimbo mawili yaliyosalia ni jimbo la Ukonga ambapo Chama cha Mapinduzi kilimsimamisha mgombea wake ndugu Mwita Mwikwabe Waitara kuwa mgombea wa CCM, na kule jimbo la Monduli Chama cha Mapinduzi kilimsimamisha ndugu Julius Kalanga kuwa mgombea wake. Katika ngazi ya kata, uchaguzi huu mdogo ulikuwa na jumla ya kata 23, na kati ya hizo kata 23, kata moja ina shauri mahakamani. Kata 12 Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa, na kata 10 ndizo ambazo zilishiriki uchaguzi huu, ambapo Chama cha Mapinduzi kwa heshima kubwa tumepokea ukubalifu huu wa kishindo kutoka kwa wananchi. Tumeshinda kata zote 10, tumeshinda majimbo yote mawili, lakini pia tumepita bila kupingwa katika kata zile 12. Na ningependa kutumia nafasi hii kufafanua kidogo, tunaposema tumepita bila kupingwa tunamaanisha nini? Uchaguzi unaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni mbalimbali, na wanaoshiriki kwenye uchaguzi kwa maana ya vyama pamoja na wagombea wanaosimama kupeperusha bendera za vyama hivyo wanapaswa kuzingatia masharti mbalimbali, matakwa ya kisheria na katiba ya nchi. Kwenda kinyume na ukubalifu wa matakwa ya kisheria, kanuni, kama ambavyo sheria mama ya uchaguzi inaelekeza, ni kinyume cha sheria na kunaweza kukupotezea sifa ya kuwa mgombea. Sasa Chama cha Mapinduzi, na nilieleza katika mwaliko wangu, nataka niseme siri ya ushindi wetu. Siri moja kubwa ni kazi nzuri sana ambayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anaendelea kufanya, kazi ambayo imepelekea kuona utekelezaji wa kiwango kikubwa kabisa cha ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2015. Sio siri, najua tunaishi katika nyakati ambazo wale ambao si wa mrengo wetu, nachelea kidogo kuwaita wapinzani, licha ya kwamba wao wamejinasibu kama wapinzani, wameacha kufanya siasa ya kukosoa kwa tija na kujenga, lakini wamejikita katika kubeza na kukataa kila jambo jema tunalolifanya. Lakini sio siri kwamba kazi nzuri sana imefanyika chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, uongozi wa awamu ya 5 wa chama na serikali. Yako mambo makubwa sana yamefanyika ambayo wananchi wa kawaida wanayaona kwa vitendo. Tunapokwenda kuomba kura, msingi wetu wa kuomba kura ni kujenga hoja, kuzifafanua kero za wananchi na kuonesha jitihada yetu kwenye kuzitatua, lakini na kuweka msukumo mpya wa kushughulika na shida hizi za watu wetu. Na nitawaeleza katika maeneo machache ambayo Sisi hata wanahabari wote katika tasnia hii tunaweza kwenda kuuona ushahidi huo. Tumetoa maelekezo kama chama, mawaziri wote katika sekta zote ni lazima waendelee wakati wote kushughulika na shida za watu wetu wa Tanzania. Hatutaki siku hizi mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wajifungie maofisini, kwa sababu kazi ya kushughulika na kero za watu haifanyiki maofisini peke yake. Tunataka tuwaone waliko watu. Tunataka wakatatue kero za maendeleo. Tunataka wakalete majibu kuhusu maji yanapatikana lini. Tunataka wakasimamie usambazaji wa haraka na mkubwa wa mtandao wa usafirishwaji wa umeme hasa maeneo ya pembezoni na vijijini. Tunataka waende wakasimamie ujenzi na ukamilishwaji wa maboma ya shule zetu za msingi na sekondari. Tunataka waende wakasimamie ujenzi na ukamilishwaji wa mabomba ya zahanati, maboma ya zahanati. Tunataka waende wakahakikishe ya kwamba zaidi ya bilioni 270 ambazo tumeziweka katika bajeti ya afya, dawa na vifaa tiba, achilia mbali bajeti ambayo tumekwisha kuiweka ya zaidi ya mamia ya mabilioni ya Kitanzania ya kwenda kuongeza vituo vya afya ambavyo ni comprehensive, vinatoa huduma zote katika kituo kimoja ngazi ya kata. Na sasa hivi tunakwenda mbali zaidi, tunataka tujenge vituo vya afya ambavyo vitakuwa vina uwezo wa kupokea idadi ya watu zaidi ya kata moja. Sasa hivi tunazitazama tarafa, kituo kikubwa chenye huduma zote za upasuaji, huduma zote za mama na mtoto, wagonjwa wa nje. Tunataka huduma zote zinafanyika hivyo. Tunataka kuona mawaziri wetu wanakuwa kule waliko watu wakisimamia mambo hayo. Watanzania wanaona mambo haya. Tumetoa maelekezo, wengi wametubeza elimu bure. Tulipoeleza kuhusu elimu bure, wako watu walitubeza wakasema haiwezekani, hakuna elimu bure ulimwenguni. Si tukasema, na ndugu Magufuli akaweka msisitizo mkubwa, inawezekana kwa sababu pesa hiyo ipo. Leo kwa nidhamu kubwa tumetenga zaidi ya bilioni 23 kila mwisho wa mwezi inakwenda kuhakikisha watoto wa watu wanyonge na masikini wanapata elimu bure kutoka shule ya msingi mpaka kidato cha 4. Hatukuishia hapo, tumeweka karibia bilioni 500 watoto wa Watanzania wanapata mikopo ya elimu ya juu bila mzengwe, na idadi ya vijana wetu wanakwenda chuo kikuu imeongezeka maradufu. Watanzania wanaona mambo haya. Tukasema haitoshi, tumetafuta pesa, serikali hii ya CCM kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, na humu tumeeleza namna ya kuwezesha wananchi ni pamoja na kuwapatia stadi. Mwaka huu tunaanza kutoa mafunzo bure ya ufundi stadi. Kwa kama wewe una umri wa kati ya miaka 18 mpaka miaka 35, usipotaka kwenda kidato cha 5 na cha 6, au umemaliza darasa la 7 au umemaliza kidato cha 4 na hutaki kuendelea katika mfumo rasmi wa elimu, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, kwa maelekezo ya vikao vya chama, tutakupeleka shule ya ufundi bure ukajifunze kuwa fundi mwashi, kuwa fundi magari, fundi makenika wanasema, ukajifunze kuwa fundi ujenzi, ukajifunze kuwa fundi anayetengeneza majokofu, ukajifunze upishi, ukajifunze ufumaji, Tunatoa bure mwaka huu. Pesa walipa kodi wameitoa, tumeichanganya na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Watanzania wanaona. Tumekwenda hapa Kilimanjaro hapa tumefanya wanasema majaribio ya utaratibu huu wa kutoa elimu ya mafunzo ya ufundi stadi bure. Wako watoto pale wanasoma, wengine wamemaliza kusoma ile stadi ya kuchomelea vyuma, welding. Wana karakana zao sasa hivi bure, wamepata kwenye maelekezo haya ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Watu wanaona. Basi sawa, tuseme hivi, hawa wenzetu hawaoni, au sio? Sawa, hawaoni. Basi nenda hata pale Tazara, tembea tu kwa mguu juu ya daraja lile mpaka upande wa pili. Watu wanaona. Tuliahidi hii flyover si muda mrefu, tumeahidi hii, wakasema hakuna kitu kama hicho, unajua na nini. Watu wanaona. Unabisha. Nenda Mlonganzila hapa kuna hospitali kubwa Afrika Mashariki, watu wanaona. Nenda Furahisha kule, watu wanaona. Tukasema nchi haina ndege hata moja, ndege ni nembo ya utambulisho wa taifa. Wakasema hatuwezi kununua ndege sisi kwa pesa ya ndani. Basi viongozi wa chama na serikali wakajifungia ndani, wakaweka mkakati mzuri wa kubana mianya ya upotevu wa fedha ya serikali, kodi ya wananchi. Pesa ikajaa, tukanunua bombardier ya kwanza, tukanunua bombardier ya pili, tukanunua bombardier ya tatu. Wenzetu wakasema tumenunua bajaji, ndege za mapangaboi. Ndio tumekuwa tukiishi katika uhalisia huo kila siku. Wamenunua bajaji, ndege ya mapangaboi, lakini ile ndege inabeba watu 76, ni zaidi ya basi kubwa linalokwenda mkoani. Wanaopanda zile ndege ni pamoja na viongozi wa vyama vingine vikiwemo vya upinzani. Kila siku wengine wanakwenda Kigoma na kurudi, hawaendi na magari yao binafsi, wanapanda bombardier. Wengine wanakwenda Arusha, wanaenda Arusha, wanakuja Dar es Salaam hapa kwenye kampeni Ukonga, wanatutukana, wanapanda tena bombardier, wanarudi Arusha. Watu wanawaona. Tukasema haitoshi, tunanunua ndege kubwa kwa ajili ya safari za mbali za kimataifa. Wakatubeza, hilo shirika la ndege haliwezi kurusha ndege kokote, ndege zenu hazijapitia viwango vya ubora. Asante, asante baba, ila watu wanaona. Saa hizi tunakwenda Entebbe, tukitoka Entebbe tunakwenda mpaka India, tunakwenda mpaka Uchina, watu wanaona. Wewe endelea kutubeza. Unajua ndio maana mimi sasa hivi hata nikiwa naongea na ninyi wanahabari, kwa kweli nguvu ya kubishana na wabezaji nimeamua kuiweka katika mambo mazuri ya kufafanua kazi nzuri tunafanya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuja hapa Ukonga hapa, tumefanya utafiti maeneo yote, tumetoa maelekezo kabla hata ya uchaguzi, na sisi tumekuwa watu wa kwanza kusema maendeleo hayana chama. Tumetoa maelekezo magreda ya TARURA yasiondoke Ukonga, yakwetue hizo barabara zipitike vizuri. Kuna Ulongoni A, kuna Ulongoni B. Pale Ulongoni A kuna kero ya daraja, tunamalizia saizi, tunafanya detail design ili wamalize ujenzi wa daraja hilo. Lakini Ulongoni B tushamaliza, daraja linapitika sasa hivi, watu wanaona. Na nina mifano lukuki. Sasa tunapozungumza leo hii, tunavyozungumza leo hii siku ya Jumanne, tumepeleka jana Jumatatu milioni 154 Vingunguti za ukarabati wa shule, mtakuja majengo pale, watu wanaona. Pale Pugu na Mazizini pale tunavozungumza saa hizi, mafundi wa DAWASA wanachimba mitaro ya kutandaza mabomba ya maji. Na siku hizi wewe subiri bomba ifike nyumbani kwako, nunua koki, anza kuteka maji, kuoga mwisho mara 6. Watu wanaona vitu hivi. Kwa ukiwa na bishara na sisi, bishana kwa hoja. Lakini kama unataka kubishana na sisi kwa sababu za ubishi ubishi tu, mi muda kwa kweli, muda wa kubishana na watu sina.
Nina muda wa kueleza kazi nzuri ambayo tunaifanya. Kwa kwenye uchaguzi huu kimsingi, pale Monduli, wakati Kalanga yuko kwenye chama chake cha zamani ambacho kwa sababu tu ya ubishani huu sitaki hata kukitaja, tumepita kata zote mwezi wa 3 mwaka huu, na mimi nilipata bahati kwenye kata zote za Monduli mimi nimepita. Tumetoa maelekezo. Nakumbuka tulipita kata moja, wananchi wamejenga boma la zahanati. Nilifika kwenye ile zahanati, wakawa wanaomba milioni 20 ili limalizike. Nikainua simu nikampigia ndugu yangu Suleiman Jafo, nikamwambia chonde chonde, najua jimbo hili la upinzani, lakini hapa kuna wananchi wana jengo lao kubwa zuri, wanahitaji milioni 20. Wakati nikiwa kwenye ziara bado pale, wakapiga hesabu vizuri, wakachakata vizuri, zikapatikana milioni 20. Watu wanaona. Tumekwenda kule, tumeangalia utaratibu wa kuwakopesha mbuzi wakulima, hasa wakina mama. Unawapatia mbuzi, analipa mbuzi, unampatia mbuzi, analipa mbuzi. Serikali ya CCM imepeleka uwezeshwaji mkubwa wa programu kubwa ya kutoa mbuzi kwa familia masikini. Serikali hii ya ndugu Magufuli, ya chama chetu cha Mapinduzi, wamepewa mbuzi wakina baba na wakina mama kule bure. Na Kalanga kipindi hicho yuko upinzani. Zile mbuzi unakaa nayo, ikipata mtoto unarudisha, unabaki na mtoto wako na ile mbuzi dume, mwingine anapewa, anaendelea. Watu wanaona mambo haya. Nidhamu ya utumishi wa umma ninyi mnafahamu. Unasema hakuna uhuru wa maoni, mbona watu wanatukanana mitandaoni kila siku? Kila siku iendayo kwa Mungu, na tunakosoana kila siku. Mbona mitandaoni watu kwenye majukwaa ya siasa wamezungumza vitu vibaya tu vingi tu, sijaona watu wakizuiwa uhuru wao kusema. Watu wanaona. Pale Monduli tulikuwa tuna migogoro ya ardhi. Hii migogoro sisi tumeifahamu. Tuna mfumo wetu mkubwa wa kidigitali ambao unapokea kero kutoka katika kila kijiji. Hapa ofisi ndogo na ofisi ya makao makuu. Tuna vijana hapa wasiopungua 20. Kazi yao ni kupokea kero za wananchi kila siku iendayo kwa Mungu. Zikiingia hapa wanazisort. Wakizisort zinajulikana, hizi za mkuu wa mkoa, hizi za mkuu wa wilaya, hizi zinaenda kwa mbunge, hizi ni za waziri, hizi ni za katibu mkuu. Zinachukuliwa hizi zinachanganuliwa, anapelekewa mtu, alafu mfumo unasema kashapelekewa, kapokea, inaanza kuhesabu lini atatoa majibu. Ukichelewa mjomba, siku hizi kuna nidhamu ya chama. Tukikuinulia uzi unaweza kupata tabu. Kwa hiyo kero za wananchi zinatatuliwa, na tumesema tufanye kazi masaa 24 kwenye wiki yote, wiki zote 52 na siku zote 365 au 366 mpaka 2020. Hakuna kulala mpaka tutakapokuwa tumejiridhisha kiwango kikubwa cha kuleta maendeleo kwa watu wetu. Watu wanaona mambo haya. Tumepitisha sheria juzi bungeni hapa, sheria ambayo tumesema mikopo ambayo inatolewa katika ngazi ya halmashauri, maana kule ndio kwa watu, itolewe bila riba. Ukikopa 500,000 utalipa 500,000. Wakopaji wengi ni wakina nani? Ni vijana, ni wanawake, vijana wa kike na wa kiume. Watu wanaona. Hapa Ilala mwaka huu wa fedha tunatoa bilioni 4. Hapa Kinondoni tunatoa zaidi ya bilioni 5. Pale Ubungo tunatoa zaidi ya bilioni 2. Sijasema zile chache za Temeke na Kigamboni, kwa pamoja zaidi ya bilioni 1 kwenda bilioni 2. Watu wanaona mambo haya, na mmeona viongozi wa serikali wanaoelekezwa na serikali hii ya CCM wanazunguka kila kona kutatua kero za wananchi.
Wakiongozwa na mtendaji mkuu wa serikali ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Watu wanaona mambo haya. Tulikwenda siku moja hapa Lang'ata pale Kilimanjaro hapa Mwanga, imetolewa pale gari ya wagonjwa ndogo. Hakukuwa na gari ya wagonjwa kwenye pale zahanati ya Lang'ata ambayo tunapanga ile tuiongezee uwezo kiwe kituo cha afya Lang'ata. Labda wengine mmefika huko. Sisi tunafika kule karibia kwenye bwawa la nyumba ya Mungu kule. Unajua mtandaoni tunabezwa, mmepeleka kirikuu. Sawa, subiri mamako aumwe, atachagua apeleke kwenye VX au hiyo gari tulopeleka. Watu wa kawaida wanaona. Kwa sisi kwenye kura tulikuwa tunaeleza tu, jamani, tuliahidi hili, tumetenda hiki. Tunaijua changamoto hii, tutaitatua hivi. Haijalishi ni sehemu yoyote. Lakini napenda pia ifahamike, pale Monduli imekuwa ngome ya CCM miaka yote. Maana watu wengine wameshangaa kwa nini zimeongezeka kura 30,000 zaidi ya alizozipata Kalanga 2015. Ni kwa sababu Wamasai katika watu wasio watu wengi Tanzania sio wanafiki, lakini Wamasai kwa kweli katika watu ambao miongoni mwa wale ambao sio wanafiki ni Wamasai. Tumekwenda tumeweka ahadi, tumekubaliana tutatenda hili na hili na hili, na wanakuambia kama hili unatenda sawa, sisi tuko pamoja na wewe. Ndio tukapata ziada 30,000. Na kwa uzoefu toka tunaanza uchaguzi chama kimoja mwaka 1990 yule mzee alipata kura zaidi ya 70%, 95 alipata zaidi ya 80, 2005 alipata karibia 90, 95. Akiwa wapi? Chama cha Mapinduzi. Umenielewa vizuri hapo? Yule Kalanga alipokuwa kwenye chama chake cha zamani alipata zile za manunguniko, ndio maana zilipungua sana. Leo heshima imerudi, amechukua 90. Hapa Ukonga, haya mambo makubwa tumefanya hapa. Kulikuwa kuna migogoro ya Kazimzumbwi hapa. Kazimzumbwi kama mnafahamu, mpakani mwa Kisarawe na Ilala. Sisi tumeufanyia kazi huo mgogoro muda mrefu. Katibu mkuu hapa ndugu Bashiru Ali Kakurwa ametoa maelekezo ya barua wakati Mwita mbunge wa chama cha upinzani. Tumetoa maelekezo hapa kwa waziri mkuu, mgogoro na uishe, hatutaki tena uendelee. Na nyinyi mnamjua ndugu Bashiru ni mtu mmoja amenyoka namna hii. Akatoa maelekezo, mgogoro kushinei kwisha. Kwa nini watu wasichague CCM? Tunakwenda kule Mazizini, Chanika, unanielewa? Tulikuwa tujapeleka kule umeme. Umeme umefika kule, nguzo zinaanguka kama zimesingiziwa habari isiyo ya kweli. Umeme tumeutoa kutoka shilingi 370,000, sasa hivi unaupata kwa shilingi 27,000. Na unanunua kifaa kimoja kinaitwa Umeta. Umeta unanunua kwa shilingi 36,000. Kwa hiyo kukufikishia umeme nyumbani ni shilingi 27,000. Kununua Umeta, Umeta huhitaji kufanya kutandaza nyaya kwenye nyumba yako. Ukinunua Umeta, pale pale kwenye Umeta unapata plug zile za kuchomeka simu, TV, friji na ni kama nne hivi. Watu hawajaona mambo haya kabla, yanafanyika sasa. Sasa kwa nini watu nyime kura? Kwa mfano, naomba kuuliza, kwa mfano pale Mbeya iko njia moja inakwenda kwenye gereza lile, imekuwa mbaya muda mrefu. Tumepita pale, mzee Mangula ndio mlezi wa mkoa wa Mbeya. Tuko na serikali koo kwa koo. Unajua kumkaba mtu koo kwa koo, kutoa maendeleo kwa watu. Tumetatua mgogoro mkubwa wa soko pale. Watu wanaona. Tunawashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kutuamini. Tunawashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kutupenda. Tunawashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kutupatia kura nyingi za kishindo. Na sisi tunawaahidi Chama cha Mapinduzi, Tutaendelea kushughulika na shida za Watanzania mchana na usiku mpaka kieleweke. Sasa kwenye uchaguzi huu, kama ilivyo ada, kumekuwa na malalamiko kwa sababu wenzetu imeshakuwa desturi. Oh, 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 oh. Ni kawaida yao. Wakishinda wao huwa uchaguzi ni huru na haki na tume ya uchaguzi nzuri mno. Wakishinda wao. Tukishinda sie, uchaguzi mbaya, tume haiko huru. Mbona walishinda Mbeya pale kwenye kata wakakubali matokeo wakasaini? Mbona walishinda Duru pale Manyara wakakubali matokeo wakasaini? Akihama mtu kutoka CCM kwenda Chadema, mtu wa hovyo, mtu mbaya sana. Akihama mtu kutoka Chadema kwenda CCM, mtu wa hovyo, mtu mbaya sana. Akihama mtu kutoka CCM kwenda Chadema, ameona ukombozi. Ukombozi gani? Kwa mfano, juzi kwenye Ukonga hapa kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa kajiunga na Chadema. Mbona hawakusema yule mtu wa hovyo? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, au anamuona mdogo? Maana wenzetu wanapenda vikubwa vikubwa. Vikubwa vinatengenezwa ndugu yangu kwa muda. Usione vyaelea vimeundwa. Na sisi tunaendelea kusisitiza tufanye siasa safi na uongozi bora. Leo nataka nieleze na kujibu baadhi ya tuhuma ambazo wenzetu wanaendelea kuzitoa za uongo, za hila, za uzandiki, zenye kila chembe ya uchochezi. Ila sisi hatuna shida, tunaendelea kupiga kazi kila siku. Nitakupa mfano. Mbona hawasemi Uyole pale wanachama na viongozi wa Chadema wamekamatwa na bastola kwenye kituo cha kupiga kura kinyume na sheria? Mbona hawasemi? Na magazeti yameandika, ninyi ni mashahidi. Ni makosa kwa mujibu wa sheria kwenda na silaha kwenye kituo cha kupiga kura. Wewe umeenda pale na bastola na yenye risasi kati ya 5 hadi 16. Ya nini bastola? Mwingine kaenda pale na kisalfeti kimejaa nyuki. Nyuki. Kaingia pale Mbeya kwenye eneo la kupigia kura. Ili afanye nini? Nyuki. Mbona wanahabari hamtusaidii kusema na sisi maneno haya tukaelewana? Unakwenda na gunia la nyuki kwenye kituo cha kupiga kura ili iweje? Au alikuwa ametoka kurina asali? Hivi ukirina asali unaondoka na nyuki au unaondoka na asali? Mbona hamsemi? Wamepigwa visu vijana wetu pale Arusha, ila wao mbio haraka kwenda mtandaoni, tumepigwa, tumepigwa, tumepigwa. Hapa Ukonga nyote ni mashahidi na watu wa Mtanzania wako hapa. Mgombea wa chama hiki anatoa vitisho vikali kwa wasimamizi wa uchaguzi. Yule dada mimi sikuwahi kujua ni mkali namna ile, ana jeuri ya hali ya juu. Unajua wote tunapaswa kuwa na heshima kwa mamlaka, na hii imeandikwa hata kwenye vitabu vya dini. Itiini mamlaka, kwa sababu hiyo mamlaka haisingalikuwepo kama Mungu asingekuwa ameamua iwe hivyo. Basi zungumza na watu kwa star. Nakwambia toa simu, nakwambia toa simu. Nikasema atamnasa kibao sasa hivi. Alafu anarudi tena. Yule mwenzake kamkwida, kamvuta mkono msimamizi. Sikiliza, kumnyanyasa msimamizi wa uchaguzi ni kosa. Na hapa wanaposema polisi wanasaidia CCM, mimi sasa hivi nasema ndugu Makonda hakutakiwa afanye sherehe, kwa sababu nimeona moja kwa moja polisi wakiwa wametulia, yule anamkwida msimamizi wa uchaguzi. Unajua ni makosa kukwida na kutweza heshima ya jamhuri, ni sheria. Ndio maana ni mwiko Kumvua askari kofia yake akiwa kazini. Sasa unamkwida mgombea, halafu yeye ana simu yake anatembea anapigia mkurugenzi. Na mimi nataka mkurugenzi atusaidie utaratibu ajue ukoje. Hivi kila mtu anaweza kumpigia simu mkurugenzi, afu kwa simu ya mtu huyo mkurugenzi akatoa maelekezo? Mkurugenzi hakuwa na simu ya watu wa kituo kile? Tafadhali sana, kwa sababu mimi siwezi kuwa natembea na simu hapa nakupiga alafu nampigia RPC, nasema RPC mueleze huyu hana akili kabisa huyu, alafu RPC anakupa maelekezo. Natoa mfano. Sasa yule dada anatembea na simu yake, haya chukua, ongea na mkurugenzi. Anayetuthibitishia huyo kwenye simu mkurugenzi nani? Kama sio ulaghai mkubwa. Mkurugenzi ana utaratibu wa kuongea na watu wake kwenye vituo, sio kupitia simu ya mgombea. Anafanya vurugu pale, anafanya vurugu pale. Mimi sikuwahi kuelewa. Alafu ukimwona mdogo mdogo tu hivi lakini he. Hapana. Hapana. Matendo haya hayakubariki. Niliwaeleza tarehe 14 Chadema walivunja sheria ya uchaguzi na maadili ya uchaguzi Ukonga. Walikutwa na hatia katika ngazi ya jimbo, walikutwa na hatia katika ngazi ya tume. Walitakiwa kuomba radhi, hawajaomba radhi hadi leo. Jeuri hii wanapata wapi? Hivi na sisi tukiamua hapa sasa hivi tuelekeze tu wana CCM wafanye tunavyotaka nje ya sheria, kutakalika hapa? Tusiwavurugie Watanzania amani. Mbona hatuwaambii Chadema kwa nini hawajaomba radhi mpaka leo? Uchaguzi na ushaisha, na namshukuru Mungu ameshindwa vibaya mno, kura 8,000 kati ya kura 89.1 nafikiri 6 hivi, magazeti 90. Ndio majibu ya jeuri. Na mimi siku nilikuja hapa makusudi tarehe 15 niseme kwamba hawa wana makosa, wamekataa kuomba radhi. Na nimesema kweli, nimepita kila mahala Ukonga huko kuwaambia wananchi ustaarabu, kikosea mtu mzima omba radhi. Wao jeuri, wako juu ya sheria. Watanzania wanaona, na Watanzania wamechagua amani na sio shari. Na mimi tuendelee kumwomba msajili wa vyama vya siasa aendelee kulea vyama hivi, aendelee kutufundisha sote kwa usawa tu, atufundishe uongozi maana yake nini wa kiutumishi. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo nimesema tu machache. Wenzetu wao kila mahala sasa hizi wanapiga propaganda, uchaguzi haukuwa huru na wa haki, haukuwa huru na wa haki. Kwenda na gunia la nyuki kwenye chumba cha kupigia kura tafsiri yake nini? Haukuwa huru na wa haki. Kwenda na bastola kwenye chumba cha kupigia kura maana yake nini? Haukuwa huru na wa haki. Kwenda kuwa terrorize wasimamizi wa uchaguzi kibabe na kuwalazimisha waongee na msimamizi mkuu wa uchaguzi kwa simu yako binafsi. Kama umetengeneza mchongo, anapiga simu huko jamaa yako, anawaambia yeye ndo mkurugenzi, tuta verify vipi? Afu unalazimisha, sema naye wewe, sema naye. Mambo haya hayakubariki. Ndugu wa Tanzania, kupitia kwa waandishi wa habari nimekuja kusema asanteni sana. Sisi Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli tutaendelea kuleta maendeleo na kushughulika na utatuzi wa shida za watu wa Tanzania mpaka kitakapoeleweka. Asanteni sana.